Kwamba hautarudi jinsi ulivyoingia. Amena yako inaonyesha kwamba una shida za madeni, lakini utarudia zimelipwa katika jina la Yesu. Biblia inasema walipomchukua Paulo wakamwelekeza katika mji wa Rumi ili ahukumu. Safari haikosi matatizo. Walipata upepo wa kutisha, na huu upepo umechukua siku 14, na ndani ya ile merikebu walikuwa watu zaidi ya 270 au 76. Siku ya kwanza ya zoruba waliongea vizuri, siku ya pili waliongea vizuri, siku ya tatu watu wakaanza kutengeneza sasa maisha yao. Siku ya nne ilifika, watu walikuwa wakule chakula tena. Na kuna somo naiandaa hapo hapo inasema jua na nyota zilitoweka. Kwa hiyo watu wakaanza kuishi wasiwasi mpaka siku 10 ikaenea, mpaka siku 14 ikaenea. Na ukisoma Biblia, kapiteni wa meli alikuwa haiongozi tena, lakini meli ndio ilikuwa inaanza kuwapeleka. Shetani anaposukuma zoruba katika maisha ya mtu, ana shabaha ya kukunyang'anya uongozi ya maisha yako. Ana shabaha ya kufanya uanze sasa kuhangaishwa na shida kuliko uongozi maisha yako. Watu walianza pata magumu, wengine walitubu dhambi zao, lakini zoruba haikuisha. Katika maisha ya kiroho unatakiwa kujua kwamba si zoruba zote zitaisha. Wakati wa Yesu kiurahisi aliweka mkono juu na zoruba ikaisha, lakini wakati wa Paulo zoruba haitaisha. Ilibidi ni yeye au ni wao watoke ndani ya zoruba. Salimu ndugu yako, mwambie kuna shida zinatulia na zingine lazima uzikimbie. Lazima ujue kuna shida zitatulizwa, lakini zingine lazima ukimbie. Utaendelea kuombea shida fulani, unajua, oh, mchumba huyu baba msaidie, ni zoruba itulie. Wengine wachumba ni zoruba ya Paulo. Utaendelea kuomba sijue mtaa fulani, Bwana unibariki mwa hii mtaa. Ingine mitaa ni zoruba ya Paulo mpaka utoki. Kwa hiyo hata Paulo nafikiri alitaka kuomba, lakini hii zoruba haitatulia. Na nitakwambia kusudi ya kufanya zoruba isitulie. Ukiambia kumwambia mwalimu ataongea. Nasikia ni kama mwalimu ataongea. Kuna mtu yuko tayari? Kwa hiyo kwa ile masiku malaika wa Bwana akashuka akamwambia Paulo, kwa ajili yako Paulo, hii meli itapotea, vitu vitapotea, lakini wewe na wanaokuzunguka wote hawatapotea, na hata nywele ya kichwa chao hakitapotea. Bwana akitaka sikilia taifa huruma, anaangalia mtumishi wake ndani ya taifa. Bwana akitaka ponya Sodom na Gomora, anaangalia mchaguliwa aliye Sodom na Gomora. Inawezekana umezaliwa katika familia ya laana na mikoshi, na hakuna mtu ambaye ni msaada katika jamaa yako, lakini kwa sababu ya agano Mungu amefanya na mimi, kwa sababu ya neema ya wito Mungu amenipatia, na itabiri juu ya madhabahu hii, ndani ya jamaa yako hii mwaka hamtazika. Na itabiri juu ya madhabahu hii, ndani ya uzao wako hamtakuwa mwenda wazimu. Na itabiri juu ya madhabahu hii, Ndani ya jamaa yako hamtakuwa kifafa. Na itabiri juu ya madhabahu hii, ndani ya uzao wako hautakuwa tajiri peke yako, Mungu atawainua na wewe. Na niko na amen zaidi ya mwenzake. Mtumishi wa Bwana akiwa fasi fulani, hata ndoa ilitakiwa kuvunjika haitavunjika tena. Hakuna mtu anaamini kile kitu, anipe kelele niongeze fujo. Kwa maana walipompeleka kule Roma ni kwa ajili ya kuhukumiwa, lakini Bwana alijua kwenda Roma ni kwa ajili ya kuhubiri mataifa. Sasa hawa walio ndani ya meli hawa wakipotea, injili haitakuwa na uwezo. Lakini wakifika Roma, kabla Paulo hajahubiri, wataamini kwamba Yesu yupo. Hakuna mtu anaamini zaidi ya mwenzake. Maana yake kuna vitu Mungu atafanya mpaka jirani zako watajua Jehova Nisi, kuna Mungu aliye hai. Kwa hiyo wanaposema meli itapotea, vitu vitapotea, lakini ninyi nyote mtaokolewa. Nilikwambia muveye, haiko mambo ya kusemea amen, ni mambo ya kujiuliza. Mara mingi ukitaka kuishi baraka za Mungu, kuna wakati unatakiwa kutumia nini? Kutumia akili. Nilikuwa naongea na watumishi wa Mungu asubuhi, nikawaambia kinachosumbua waporo sana, mnatumia roho sana na mnashindwa kutumia akili. Mnatumia nini? Roho. Alafu hamtumii akili. Kuna mwanaume unaweza ukamuona hivi, roho yako inampenda sana, na roho ni mdanganyifu. Kuna mwanamke unaweza ukamuona hivi, roho inampenda sana, na kesho unaweza ukajute kama haukutumia akili. Kwa hiyo ujitahidi sana katika maisha ya kiroho. Roho ikikwambia kitu, ukitia kwenye mahesabu itakusaidia. Roho imeshakusukuma nifanye biashara fulani, Uvira hakuna matope. Roho inaweza kuambia peleka mashakete Kindu wala Kinshasa, lakini akili itakwambia kwa ile kifukutu jaketi hazitauziwa. Kwa hiyo kuna wakati tunafata roho lakini tunasahau nini? Kwa hiyo Paulo akawaambia hata kama unabii umeshatokea, lakini watu wajiweke tayari sasa kuona jinsi ya kuokolewa. Mkifanya mzaa mtapotea. Mkifanya mzaa mtafikiri unabii ulikuwa uongo. Na Biblia inasema meli kaanza pasuka. Kadiri meli inaanza pasuka, kikundi cha kwanza cha mashujaa, vijana wa Ijwi, vijana wa Vitshumbi wala Kale, wakaanza ogelea. Unabii huko wa kuokoka, unabii huko wa kuponyoka bahari, lakini Biblia inaonyesha kile kikundi cha kwanza kilitumia ujanja wa kuogelea. Kikundi cha kufata hakijui kuogelea. Kikundi cha kufata kinaona jinsi maji iko nafurika, lakini hakijui kuogelea. Na hakuna mikoshi kama uishi na uzoee kupita mlaki usiku na mchana na hujui kuogelea. Unajua kinachoua mtu mwenye hajui kuogelea ni kulalamika ndani ya bahari. Nakufa anakunywa, nakufa anakunywa, alafu tumbo ikishavimba. Kwa hiyo hiki kikundi cha pili kilishindwa kuogelea, lakini kikundi cha kwanza waliogelea kwa nguvu sana mpaka wakajikuta nchi kavu. Hawa waliosalia njo Biblia inasema wengine wakazishika mbao. Manake hawa hawajui kuogelea, lakini bahati nzuri ni kwa sababu meli ilikuwa haiko ya chuma.
Meli ilikuwa haiko ya mawe, meli ilikuwa ni ya mbao, tena mbao za kukauka. Kwa hiyo hawa wakaona vile tunashindwa kuogelea, tushike mbao. Nikirudia nyuma kiufunuo, wanaposhika zile mbao, elewa kwamba mbao haina motere ya kutembea tena, mbao haina vitesi ya kutembea tena. Lakini Mungu alijua niache zoruba isiishe, kwa maana ni zoruba yenyewe itaanza kusogeza mbao mpaka iende nchi kavu. Kuna shida zingine hata unaziombea namna gani hazitaisha, kwa maana ile shida itakuwa vitesse ya kukupeleka kwenye Mungu alisemaka. Nipe amen zaidi ya pale. Naona vizazi viwili hapa, ukinipa amen naongea zaidi. Kizazi cha kwanza kinajua kuogelea. Kizazi cha kwanza kina ujanja wa kuogelea. Kizazi cha kwanza kinajua sheria ya bahari. Ili mtu apite baharini lazima ajue kuogelea. Lakini kizazi cha pili hakijui kuogelea. Kizazi cha pili hakina sheria. Kizazi cha pili kinaitegemea mbao. Mwaigoma, kabla nifungue mafunuo, kuna watu walishafaulu maisha kabla hajakomaa. Alizaliwa ndani ya jamaa ya utajiri na maisha yake ilipangwa sawasawa. Lakini kuna kizazi ya pili ambayo inakuja, haina urithi, haina ujanja, haijui kuogelea, lakini kuna mbao itafanyika kwa ajili yao. Ukinipa amen, nitafungua kitu mara saba zaidi ya kawaida. Nipande ngazi niseme mwanadamu atazama. Ndio maana mtumishi wa Mungu Musa alipasua zile mawe na akaziweka chini. Kwa hiyo akaandika sheria kwa mbao mbili. Hakuna mtu kona amen zaidi ya mwenzake. Akaandika sheria kwa mbao mbili, kwa maana dunia yenyewe ni bahari na jiwe kwenye bahari itazama, lakini mbao juu ya bahari haiwezi kuzama. Kizazi ya kwanza iliyoogelea ni wana wa Israeli ambao walijua sheria, lakini mimi na wewe ambao tulikuwa hajui kuogelea, ilibidi mbao msalaba Goligota tuisegemee juu yake na itupeleke viwango vingine. Na niko na amen zaidi ya mwenzake. Kuogelea hatujui, lakini kuna mbao imetengenezwa kwa ajili yetu. Natabiri na kutangaza juu ya mtu fulani hapa, kwa sababu ya msalaba wa Yesu utavuka ngambo. Kwa sababu ya neema ya Bwana utavuka ngambo. Sema sijui kuogelea, lakini kwa sababu ya msalaba nitavuka ngambo.
Yes. Yes.
Napenda neno hili zaidi. Anayetembea na unabii anashinda anayetembea na pesa.
Amen.
Anayetembea na ahadi anashinda anayetembea na pesa.
Amen.
Leo wanakushinda mapesa, lakini ahadi unayo, kuna siku itatimilika.
Yes.
Kwa nini wote wanaokolewa? Ni kwa maana Paulo alikuwa ameshatabiri juu yao. Anasema hata mtu mmoja hatapotea. Manake hata mwenye ajue kuogelea naye Mungu atafungula tu mbao juu yake na atapata njia. Ane 2024 juu yako.
Yes.
Kila mtoto mwenye aliingia Jehova Nisi, kuna neno la unabii juu yako.
I receive.
Kuna neno la unabii juu yako.
I receive.
Kuna neno la unabii juu yako. Hii mwaka utatoboa.
Napokea. Yes.
Hii mwaka utafaulu. Hii mwaka utabarikiwa. Sema kupitia mbao nitaokolewa.
Kupitia mbao nitaokolewa.
Mbao ni nini? Mbao ni mti iliyopita kwa mikono ya mseremala.
Yes.
Mwalimu hajaeleweka hapa. Mbao ni mti iliyopita kwa mkono ya mseremala.
My Father.
Mseremala akaitengeneza vizuri. Yenye lijenga safina ya Noa ni mti wa goferi.
Yes.
Lakini kabla ijenge safina ya Noa, Lazima ipite kwa mikono ya nani? Ya mseremala aitengeneze vizuri. Oh my God.
Yes.
Hauko mjehova nisi juu ya maproblem. Uko kwa mikono ya mseremala iko na kutaye vizuri.
Yes. Come on, Daddy.
Ikitoka kwa mikono ya mseremala lazima ipakwe rangi na ipigwe misumari.
Yes.
Ikishapigwa misumari inatengeneza forme ingine ya kipekee.
Yes.
Wakati mvua itaanza nyesha, ile mamiti yote yenye haina forme itazama, lakini mbao yenye ilipita kwa mikono ya mseremala itaanza panda juu.
Woo. Yes.
Na mimi naona ile mti ya gofeli, Yesu ambaye amekatwa kutoka mbinguni, anazaliwa munyumba ya Menuisier.
Yes.
Menuisier Joseph anamtaye, anapigwa misumari Goligota.
Yes. Oh.
Leo hakuna jina inaweza kuokoa kama iko jina ya Yesu.
Amen.
Kama wengine watajidebrie kutumia nguvu, lakini wewe kupitia mbao ambao ni Yesu, wewe utavuka ngambo.
Yes. Amen.
Niongeze nisiongeze?
Ongeza baba.
Nikubaliani Prophet Moses, wale walioogelea walivuka wakafika wamechoka.
Yes.
Sijui kama nasema uongo.
Ndio. Ni kweli dad.
Mimi ni fundi wa kuogelea, na kama unapinga twende.
Yes.
Wale walioogelea walivuka wakafika, walioshika mbao.
Ngambo. Yes. Weka makofi kwa ajili ya Yesu.
Nasema hivi, walioshika mbao hawakutumia nguvu, walijua tu shika sana.
Kitu nacho.
Naambia mtu mmoja hivi, waliofanikiwa juu ya maji walichoka, walioolewa juu ya makeup walichoka, walioinuliwa juu ya masomo ya mingi walichoka, lakini walioshika Yesu Kristo walifanikiwa bila kuchoka.
Amen. Yes. Yes. Oh! Amen, amen, amen. Yes.
Geukia mwenzako mwambie shika sana ulicho.
Nacho. Yes.
Watoto wa Jehova Nisi, tuko mu generation yenye zoruba ndio natusukumaka mbele.
Yes. Amen.
Siku taona problem zinaongezeka juu ya maisha yako, manake ujue kuna fasi Mungu anakupeleka viwango vingine vya juu.
Napokea.
Salimia watu watano waambie sitachoka na nitafika.
Sitachoka, nitafika. Weka makofi. Fanya vikelekele juu ya Yesu.
Labda
Wa, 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 wa.
nani atarukaruka mahali alipo?
Sitachoka. Yeah. Nitafika. Yes.
Niongeze nisiongeze?
Ongeza baba.
Niongeze nisiongeze?
Ongeza baba.
Walioogelea walifanya nini? Walioshika mbao ilikuwa namna gani? Kwa sababu kile kizazi cha mbele waliokolewa kwa sheria, na sheria ni michoko ya ajabu.
Yes. Yes.
Na ukijua kinachokuwa kilo kumwili ya mwanadamu ni mwili.
Ndio.
Manake kwa ufunuo mwili ni mzigo.
Yes.
Oh, amnikubali vizuri.
Ndio baba.
Kwa ufunuo mwili ni nini?
Muziko.
Ni mzigo. Na kama mwili ni mzigo, ukianza kuubeba nchi kavu lazima utachoka.
Ndio.
Na mkisha nikubalia kwamba Yesu njo mbao, manake njo mbao yenye lisema njooni kwangu nyote mnaolemewa.
Na miziko. Oh! Come on, Daddy.
Manake kilichochukua uzito ya mwili ni mbao, lakini mwili yenyewe haikuchoka.
Ndio.
Naweka mikono juu.
Come on, Daddy.
Uko dada uliyebaki yatima, Uko kaka uliyebaki yatima, uko ndani ya jamaa ya umaskini, na watu wanakuambia uguse uchawi, ulikataa gusa uchawi.
Yes. Yes. Yes.
Distraction yako moja ni maisha ya kumtumikia Bwana.
Yes.
Maisha ya maombi ndio maisha yako.
Oh.
Sadaka zako ni kwa Bwana.
Yes.
Nasema hii mwaka kuvuka utavuka, na utavuka bila kuchoka.
Ndio. Napokea.
Nasema na utavuka bila kuchoka.
Kushoka. Yes.
Iko année ya facilité.
Amen.
Sitatumia nguvu, lakini kuvuka nitavuka.
Tutavuka.
Unajua nitavuka juu ya nini? Niko yule ambao.
Yes.
Ambia voisin, shika sana Yesu, shika.
Shika sana Yesu. Yes.
Shika sana Yesu. Manake ukipoteza mbao utafanya nini?
Unazama.
Fanya hivi. Naona neema ya Bwana juu yako.
Amen.
Kama wale watu wangelifika nchi kavu, ungewauliza mliokolewa kwa njia gani, wangelisema zile mbao. Zile mbao. Mimi na wewe hatustahili.
Yes.
Ni mbao za Golgotha.
Amen.
Mimi na wewe hatuenee.
Yes.
Ni neema ya Golgotha.
Amen.
Mimi na wewe hatufai.
Yes.
Hata kuogelea hatujui.
Hatuwezi.
Kuna mabinti unaona sura alishakatala, alipamba mpaka unasema huyu anaogelea. Unasema huyu anafanya nini?
Anaogelea.
Anaogelea, anatumia nguvu sana. Lakini wewe na mafuta yako ya bei chini, wewe na ile konte yako yenye hamuna hata $20,000.
Yes.
Wewe mwenye biko unasema akana nyumba mwa Igoma, njo Mungu anaselektione ku watu ambao wataanza inua mwa hii année 2024.
Napokea.
Hatutatumia nguvu, lakini tutavuka ngambo.
Tena. Yes.
Ndani ya bahari, Yona alitembea na vitesse yake wala ya samaki.
Ya samaki.
Mwa hii dunia hautatembea na vitesse yako tena.
Amen.
Vitesse ya Yesu ndio itakupeleka mbali.
Amen.
Hata wakati ya maombezi, mimi siwezi sukuma mtu. Mimi situmie nguvu, natumia uwezo.
Amen.
Na hii ndio generation ya watu ambao wataokolewa kupitia mbao.
Amen.
Watu wa saba uambie niachie msalaba. Ndio maana mwaibi ya kiroho, mwaibi ya kimungu, acha Yesu akupeleke kwenye anataka.
Yes.
Mbele nilisema tumia nini? Lakini sai mimi nageuza. Kuna nafasi hautakiwe kutumia akili. Unatakiwa kuamini tu.
Amen.
Na kumwambia Baba, nipeleke mahali ambapo niwaulize hivi, waliposhika zile mbao, unafikiri walifikiria nini? Kufa tunakufa. Sio vile? Kufa. Aha. Zoruba sasa ilikuja ikawafanya nini? Zoruba ikaanza. Sasa kama Mungu angesikia maombi yao ya kutuliza zoruba, nini ingewapeleka? Manake kuna shida zingine ambazo hata unaziombea namna gani haziishi.
Yes.
Kwa sababu Mungu anajua kwamba zile ndizo zitakupeleka kwenye Mungu alisema.
Amen. Amen.
Baba, mimi Yusufu niko mu prison, banifungule mu prison. Mungu anasema hapana. Ukifunguliwa mwa hii prison, mfalme atakutafutiaka wapi?
Wapi?
Or adresse yako inajulikana ni mu prison. Kuna magumu ingine yenye hata unaomba itabaki. Baba, nipe ndoa hii mwaka. Mungu anasema ndoa hauipate, kwa maana mwenye ndakuconnecte naye angali quelque part.
Yes.
Mwenda kuconnecte naye angali maskini. Or hauna nyota ya kuolewa na mtu mwangali najitafuta takutafuna.
Yes.
Kwa hiyo ni kuconnecte na tajiri, subiri ainuliwe. Ndio maana ingine kukawia haiko mikoshi, haiko laana.
Yes.
Fanya hivi, sema Mungu, mimi sitakusumbua tena, nipeleke kwenye unataka.
Mungu, sitakusumbua tena. Unataka.
Simama tuombe. Kwenye anataka, weka mikono juu, sema Jehova, sisi ni kile kizazi cha wale waliokolewa na mbao.
Jehova, sisi ni kile kizazi cha wale waliokolewa na mbao.
Sisi ni ishara ya msalaba.
Sisi ni ishara ya msalaba.
Hatutatumia tena nguvu sana,
Hatutatumia tena nguvu sana.
tunaacha utubebe,
Tunaacha utubebe,
tunaacha utufikishe,
tunaacha utufikishe.
manake tunajua sisi ni matokeo ya neema.
Manake tunajua sisi ni matokeo ya neema.
Kuzama hatutazama,
Kuzama hatutazama,
kupotea hatutapotea.
kupotea hatutapotea.
Leo nasimama kama mwakilishi wa jamaa yangu.
Leo nasimama kama mwanzilishi wa jamaa yangu.
Mimi Gabriel Tikiko
Mimi Olivier Malete
niko baraka kwa familia langu.
niko baraka kwa familia yangu.
Tarehe ya leo Bwana unanipandisha viwango.
Tarehe ya leo, Bwana unanipandisha viwango.
Imani niliyo nayo, nitavuka bila kutumia uwezo wa kimwili.
Imani niliyo nayo, nitavuka bila kutumia uwezo wa kimwili.
Nitafaulu bila uchawi.
Nitafaulu bila uchawi.
Nitashika sana Kristo
Nitashika sana Kristo na nitafika ngambo katika jina la Yesu.
na nitafika ngambo. Anza maombi ya kuvuka ngambo. Piga makofi ya
Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Baba, sitatumia tena nguvu ya kimwili. Mimi nakushika Kristo katika maisha yangu. Naamini ya kwamba Bwana, pamoja na wewe Kristo, nitafika ngambo. Mahali ambapo familia yangu haikufika, mimi nitafika. Pale ambapo generation yangu haikufika, mimi nitafika. Pale ambapo wadogo wakubwa makonesansa haikufika, mimi nitafika pamoja na wewe Bwana. Naamini ya kwamba wewe ni mbao ambapo niko juu yako. Naamini Bwana utanifikisha mahali ambapo sikuwaziaka, nitafika Bwana. Mahali ambapo hata sikulotaka utanifikisha Bwana, kwa sababu tumaini yangu, imani yangu ni kwako Kristo, imani yangu ni kwako Jehova, tumaini langu ni kwako Yesu. Sitakuacha maishani yangu yote. Naamini ya kwamba pamoja na wewe yote inawezekana. Leo Baba nitafika, naamini nitafika, naamini Jehova nitafika.
orabeseke yandara baba baba yende rebo sika yandara baba baba baba.
Hata jana sikufika, hata leo sikufika, kesho nitafika. Mimi naamini nitafika, mimi nitavuka, nitafika kwa jina la Yesu.
Ngambo kuvuka nitavuka. Ngambo kuvuka nitavuka.
Muteste yangu Bwana, mulie prophétique yangu nitafika, mutere prophétique yangu nitafika.
Kuvuka ngambo nitavuka. Ngambo kuvuka.
Mimi nitavuka, tafika pahali baraka zangu yuko kwa jina la Yesu. Au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus.
Onode. Weka mikono juu, fanya hii declaration. Usiangalie mwenzako. Mzee wa chemise ya blanche pale, bibi yako yuko wapi? Mzee wa Lupara, bibi yako yuko wapi? Asimame. Mungu anakuepusha na accident.
Yes.
Mungu anakuchunga kuanzia saa hizi.
Amen.
Na wewe bwana wako yuko na problème financier, kipesa, Mungu anafungula mikono yenu.
Amen.
Hii culte ya leo iko ya baraka kwa ile couple yako, na mtaiona wazi.
Hallelujah.
Nataka niombe na watu ambao hamtatumia nguvu mingi.
Yes.
Nilikuwa naambia watumishi wa Bwana juu ya majengo, nikawaambia nilifata Ivan Castanu France, anajenga temple kubwa kwa upana, na sijui kama hii, lakini yake imeshaisha, ni mrefu. Anasema alidepense 80 millions de dollars, na mule 80 millions iko na deni ya 50 millions ya banki na 30 millions njo yenye watu walitoa kutoka dunia nzima. Sasa hapa ni budget ishakuwa plus ya made millions, parce que parcelle yenyewe ilienda mbali zaidi. Mais jinsi mlivyo, hatuna hata un dollar ya banki, ya deni ya banki.
Amen.
Hatuna $1 wala 100,000 ya deni ya banki. Hatukutumia nguvu pale. Ni Mungu alifanya nini? Singehubiri leo. Kuna mama alileta ujumbe, mzee kutoka mbali, kama mgunga sijui. Anasema kesho usimame upatie watoto wako mwaka ya 2024. Manake Mungu anasema niwapatie mwaka ya 2024. Kisha kila activité mtafanya, Mungu atakuwa anawapeleka.
Amen.
Akanambia maongozi ya pili nitaifanya. 24,000 francs ni 20, ni 10 dollars. 24,000 francs ni combien? 24,000 francs. Sikia, ni maongozi, hapana mie. Mimi siwezi kulomba 24,000 mwa hii crise ya majengo. Mimi ningelikwambia upana hata $24 au $240. Aseme mwenye atatii kupata 24,000 francs juu ya hii mwaka, Mungu atampatia année 2024. Mimi namwambia mama, simama we peke uongee. Anasema sijue kuongea mbele ya watu, na yupo hapo. Na maongozi ikitoka, acha buyuai. Mimi siwezi tunga chochote. Maongozi ikitoka, unajua semence hii juu ya 2024, Mungu ageuze zoruba yako igeuke vitesse ya kukupeleka mungazi nyingine. Manake unajua kesho utaanza kurudisha ile 24,000 francs na unasema année 2024 ni yangu, unaandika yule envelope, hii mwaka ni yangu. Hii niliambiwa eti kanisa nzima njoo ifanye kuanzia mpaka kwa watumishi wa Mungu. Wale ambao wanajua maandiko kunishinda wasiifanye. Lakini kama mzee uko na yako, weka pale unamaliza. Nipe zile envelope. Manake hii 24,000 francs ikigeukia hata 24 parcelles, ikuwa hata 24 véhicules, mwenye atatii maongozi Bwana umbadilishie maisha yake. Mkuje muichukue, mkuje muichukue. Mwenye anaitia anakuja kuichukua. Weka pale Apostle Kabango. Mwenye yuko na kashi yake anatupia pale. Mwenye atii 24,000 francs kwako ni ya mingi sana. Meko hospitali utapana $2400. Na hii itakuepushia hii. Ningipata watu ambao watachukua bahasha wote, kanisa nzima.
Yes.
Kanisa nzima. Angalia watu wanaojua mambo ya kiroho hawezi poteza mwaka juu ya 24,000 francs. Na mtakuja kuishuhudia mjeudi miracle hapa. Kama ulikuwa uko nayo pale unakuja iache. Usituletee $10. Usituletee $24. Tii ile tu. Unayo unaitupia pale. Ukichukuliwa na mashaka.
Namona kembo na Yahweh.
Frère, nasema ukichukuliwa na mashaka. Namona kembo.
Ukichukuliwa na mashaka yote
Kama Mungu aliruhusu miguu, angalia na wale walio nje muwapatie nafasi.
na hofu, kwamba utakwa uhesabu mibaraka ya Mungu na utashangaa kwa rehema.
Kama Bwana aliruhusu miguu yako ingie mwa hii ibada, usitoke hapa bila hii bahasha. Usitoke hapa bila hii bahasha. Itaisha na uyaichukua. Unataka watoto wako hii mwaka wapandishwe viwango vingine.
Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki.
Karibu.
Ukumbuke
Umechukua, unaacha njia kwa ajili ya wengine.
Utashangaa kwa rehema.
Una watoto 6 ambao ulishazaa.
Uhesabu, hesabu mibaraka yote Mungu
Hauna haki tu ya kuzaa, una haki pia ya kuwatolea. Kuja uchukue bahasha yako. Iko wapi? Envelope yako iko wapi?
aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia na utashangaa kwa rehema.
Sasa balikwambia usilete dollar, haiko 24,000 francs. Batu wasiake Kiswahili. Unatani jaribia? Murudishie. Bakurudishie ngapi? Ah ah. Bakurudishie 2000. To ya umu ni 24. Urudishie 2000. To ya umu ishashuka. Goshen itanisubiri.
Yote Mungu
Na ule kijana alifanya tekniki ya ule kijana wetu Sami watanisubiri.
aliyoyakubariki.
Weka bahasha juu, kila mwaiko nayo yasimame. Hii mwaka ikuwe yako.
Ukumbuke mambo yote pia na utashangaa kwa rehema.
Hii mwaka ikuwe yako. Kia depose tu, kia depose tu.
Uhesabu,
Ile bahasha iwe juu, uanze iombea kabla siyaomba, uanze iombea.
hesabu mibaraka
Nilifikiri ni kanisa yote barikiwa hii mwaka.
yote Mungu aliyoyakubariki.
Anza iombea hii mwaka, omba juu ya hii mwaka, omba juu ya hii mwaka. Chukua, chukua tu, chukua, chukua. Chukua.
Ukumbuke mambo yote pia
Chukua nyumba yako, chukua. Chukua baraka zako.
na utashangaa kwa rehema.
Chukua baraka zako, chukua baraka zako. Chukua baraka zako hii mwaka. Chukua baraka zako.
Uhesabu mibaraka yote Mungu
Bless your name Jesus. Chukua baraka zako, chukua baraka zako. Kuja uchukue baraka zako.
aliyoyakubariki.
Omba chochote unachokitaka mwa hii mwaka.
Ukumbuke mambo yote
Omba chochote unachokitaka mwa hii mwaka.
na utashangaa kwa rehema zako.
Omba tu kwa ajili ya kile. Omba tu, mwambie Bwana 2024 nipe bahasha yangu na mimi. Msije nikajilaani hapa. 2024 na ikamata en possession. 2024 Bwana unaenda timiza zile ahadi. 2024 Bwana unaenda bariki watoto wangu kiroho na kimwili pia. 2024 ni mwaka ya mambo makubwa kwa ajili ya kila anayetii sauti hii. Mbadilishie maisha kwa nguvu na uwezo wa jina la Yesu. Fungua kinywa ya ile envelope niseme maneno. Inavyolia kama mvua ndivyo baraka yako ilie.
Amen.
Unaona hii 2024 itakurudishia miaka iliyopotea.
Amen.
Mungu harudishake vitu vilivyopotea. Mungu hurudisha miaka iliyopotea. Manake maopportunité za mpya. Usichukue envelope alafu uende iweka, utajilaani mara saba. Na kama Mungu angekusaidia unapata leo leo, kesho kesho asubuhi, ikibaki mnyumba utasahau na kugeukia laana. Acha niombe. Kila anayeshika hii bahasha maisha yake ibarikiwe.
Amen.
2024 ya cheki.
Amen.
Akausha machozi ya miaka na miaka.
Amen.
Abarikiwe aingiapo na atokapo.
Amen.
Na sasa aanze sukumwa na neema yako mpaka afike kwenye baraka zake.
Amen. Amen.
Wengine wanaikamata kwa imani, Baba, waonee huruma. Niko naomba kwa machozi kwa hii kanisa, naomba kwa machozi. Kama kuna mtu alikaa alishindwa kamata hii bahasha, na wewe ni mtoto wa Jehova Nisi, sitaki maskini afugwe hapa. Kama wewe unajua hauna pesa, lakini nakwambia tumia imani kuja uchukue hii bahasha. Baraka isikupite, baraka isikupite. 24,000 francs isikufanye kukuacha maibobo. Baraka isikupite. Na vile tu unasimama, mtakuja kuleta tena mbele ya wengi ambao walichukua mbele yenu.
Amen.
Nasikia moyo wangu naumia sana kwa ajili ya maombi haya. Moyo unaugua. Hakuna hesabu nayo itumia hapa isipokuwa imani. Hakuna hesabu nayo itumia hapa isipokuwa imani. Sogea uchukue. Sogea uchukue tu, mwambie Bwana, mbona sina chochote kile? Na itakutokea ishara ya pesa kuanzia saizi. Ndugu zangu wengine mnisamehe. Weka sasa bahasha juu navyoweka. Mamilioni ikufate mu 2024.
Amen.
Kazi ya heshima ikufate mu 2024.
Amen.
Ndoa ya heshima ikulokalize mu 2024.
Amen.
Baraka ziwe juu yako mu 2024.
Amen.
We ambaye unaichukua hii bahasha, we ambaye utairudisha hasa, nione ushuhuda yako iko juu
Amen.
mpaka iokoe watu wengine.
Amen.
Uipokee katika jina la Yesu.
Ipokee. Amen.
Amen. Weka bahasha yako. Nasema ngapi? 24,000 francs. Na kusubiri 8h juste kesho kubiro. 8h juste kesho kubiro mpaka 17h kwa ibada ya magharibi. Tusimame, ibada ya tatu nataka ingia. Mungu awabariki sana. Ibada ya tatu ni ya ndoa, wanandoa au mwenye ashaolewa au mwenye ataolewaka. Pendo la Mungu Baba, neema ya Yesu, ushirika wa Roho utembee na wote, tuseme amen. Waende na amani ya Yesu. Mwenye iko na yake anaileta sahi.
Tunajulisha kanisa ya kwamba enseignement ya kesho itakuwa juu ya deliverance au juu ya ufungulivu. Tunalikwa sote a partir ya 16h juste mpaka 18h, na mwalimu yeye peke ataongea. Mungu atubariki.